Basi nilipofika pale kwenye kumuuzia tena parachichi, nikasikia anasema mwizi jamani, mwizi. Nikamwambia mwizi yuko wapi? Wewe jana umeniibia 1,500,000. Watu wakasema ndo huyu eh. Kama mnavyojua mtu akiitiwa mwizi kinachofuata ni kupigwa. Nilianza kupigwa bila kujitetea chochote. Alitokea mwenyekiti akasema mnampiga, mna uhakika? Si mumchukue mumpeleke polisi. Basi ilibidi wanichukue wanipeleke polisi. Polisi nilipofika sikuweza kusikilizwa kwa sababu nilikuwa sina chochote cha kutoa hela, labda wananifuata wanataka hela, hela ya kuwapa sina. Basi wakajua mimi kweli ni mwizi, nimeiba, wakunitolea dhamana sina. Basi ilibidi nipelekwe Segerea. Nikaondoka naye, nimembeba mwanangu, nimeondoka. Nilipoondoka na mtoto, nimetembea, nakumbuka siku nilipita sehemu yani kule Kimara minyumba ina mageti, kwa hiyo kuna vichochoro. Nilifika kwenye giza, nilisimama nikasema, "Ee Mungu, sina pa kumpeleka huyo mtoto. Acha nimtupe hapa." Ili kiasi kwamba kwa sababu nilikuwa sina cha kufanya, nilimweka mwanangu chini. Nilipiga hatua kumkimbia mtoto, ila nilishindwa. Nilirudi kumchukua mwanangu na kurudi kwa yule mama kupiga magoti kuomba aweze kunisaidia kwa sababu sina pa kwenda na mtoto. Akaniambia nakupa mwezi mmoja uweze kukaa hapa ujipange, ujue unaenda wapi na mwanao. Basi ibidi nirudi ndani, nimekaa. Nakumbuka siku nilipigiwa simu na STC, nikaambiwa tunakuomba hospitali. Nikamwambia nauli sina, mnaweza kunipa majibu kwenye simu? Akaniambia hatuwezi, tunaomba ufike hospitali. Kiasi niliondoka. Nakumbuka siku nilitaka kugongwa na mwendo kasi Kimara kule na mtoto, kwa sababu nilikuwa nimechanganyikiwa. Nasema kama majibu ameshindwa kunipa kwenye simu, mwanangu ana nini? Nilisema yani niliondoka nyumbani, nakumbuka nimejiapiza, nikasema nikikuta huyu mtoto ameathirika na mimi nimeathirika, najinyonga na mtoto namuua, kwa sababu sina cha kufanya, sina msaada, sina ndugu anaweza kunisaidia, mama sina, babangu naye kanitenga. Basi ilibidi nifike hospitali. Nilipofika hospitali wakaniambia mbona una pressure sana, mbona mapigo ya moyo yako mbio, relax. Nikamwambia siwezi kurelax mpaka mnipe yale majibu. Basi waliniambia mwanangu ni mzima. Nilipiga magoti nikasema asante Mungu, nilimshukuru Mungu. Wakaniambia endelea kumpa mtoto dawa vizuri ili endelee kuwa mzima. Basi nimechukua majibu, nimerudi nyumbani, nikaendelea kuishi hivyo kwa ugumu hivyo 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 hivyo. Ule mwezi ulivyofika kweli hakuongeza hata siku.
Sorry, wakati yote yanatokea pale, amekufukuza kwa mara ya kwanza nyumbani, ukapitia uliopitia, ukarudi kumwomba samani, ujaribu kumtafuta yule baba ambaye ndiye mwenye mke ambaye amekufanya uwe pale.
Ndio nilimwambia, akaniambia mimi mwenyewe kaishanipigia huku simu kanigombeza sana. Akaniambia mdogo wangu naomba vumilia, mimi nikirudi nitaenda kukutafutia chumba nikupangie, vumilia kwa sasa, niwe ishi naye anavyotaka yeye, lakini nikirudi mimi nitakutoa hapo wewe na mtoto. Nikamwambia sawa, haina shida. Siku hiyo kaniomba simu yule mwanamke, alifuta namba ya yule baba, kafuta kila kitu, akaniambia naomba uondoke, sitaki mazoea na mume wangu, wewe ondoka. Na mwanao usiku ile ile ananifukuza kama kawaida yake. Basi ibidi niondoke na mtoto, nikabeba begi langu, nikaondoka nikaenda paka Kimara stendi ya Mbezi stendi ya magari yanaenda Gongo la Mboto, nikakaa mule stendi. Nakumbuka kuna mama alipita akaniambia, dada, mbona umekaa usiku saa 4? Umekaa usiku hapa na mtoto baridi, unaenda wapi? Nikamwambia mama, mimi sina pa kwenda. Kwa nini unasema hivyo? Basi yule mama alibidi aje akae anisikilize, nikamuelezea hali ninayopitia, akaniambia mimi mwenyewe nauza mama lishe, kwa hiyo naomba nikuchukue nikupeleke kwangu, twende tukaishi yote. Mimi nitakupa chakula, nitakupa sabuni, utanisaidia tu kazi ndogo ndogo pale nyumbani kama kubaki na wanangu, basi utakaa vizuri, usijali. Kweli yule mama alinichukua na mwanangu, namshukuru sana sana popote alipo, namshukuru sana na ninampenda, maana ni kama mamangu, aliweza kunisaidia na mwanangu. Basi aliweza kunichukua nikaenda naye kwake nikaishi. Yule baba alivyorudi alinitafuta, maana kipindi hicho alienda Kongo, kwa kumpata ilikuwa kazi sana. Alivyorudi alinitafuta, akaniambia mdogo wangu, mbona nyumbani nimekukuta haupo? Nikamuelezea, akaniambia uko wapi? Nikamwambia siku hiyo hiyo alikuja, alilia sana, akasema kwa nini kafanya hivi? Basi alivyokuja pale kwa yule mama akamwambia mama, mimi naomba nikamtafutie chumba hapa hapa karibu na wewe, uwe unamwangalia. Kweli alinitafutia chumba, alinipangia.
Nilianza kulala kwenye mkeka na mtoto, lakini sikuona shida kwa sababu nimepata sehemu ya kukaa. Nilimshukuru Mungu. Akaniambia naenda, nikirudi nitakuja nikupe mtaji ufanye biashara. Alienda, hakurudi vile nilivyotarajia, alirudi kapata ajali, alikuwa kavunjika miguu. Mtu aliyopata ajali huwezi kumtegemea tena, anajiuguza mpaka leo hii hajapona, yuko Mtwara kwao. Alilia akaniambia, mdogo wangu, nilichokuwa mengi nimekuahidi nikufanyie, lakini nimeshindwa. Mungu hajapanga, lakini usijali, atakuja atokee mtu mwingine atakayeweza kukushika mkono, lakini mimi nitaishi kama kaka yako, nitakusupport, usijali, nikiwa nacho. Basi ilibidi mimi hapo niingie mtaani nianze kufua nguo, maana huwezi kumtegemea mama wa watu na yeye ana watoto. Nianze kufua nguo kwa watu nipate pesa ya kuweza kupata chakula mimi na mtoto na kuendelea kulipia kodi pale nilipokuwa nakaa. Basi tumeenda mtoto kafikisha miezi 9 na kipimo cha pili, nikarudisha hospitali, mtoto akatolewa damu. Kipimo cha pili majibu yalitoka ni yale yale, mtoto wangu alikuwa ni mzima. Nilizidi kumshukuru Mungu. Mtoto alipofika mwaka mmoja alitakiwa aache kunyonya, alikuwa bado hajaanza kutembea, kwa hiyo inabidi nipambane mtoto apate maziwa. Nilikuwa natembea naye juani, jua kali, naenda nafua nguo, wengine wanakupa nguo nyingi, unafua, unapewa 2000, 1000. Napambana imradi tu mwanangu apate maziwa na mimi nipate kula, nipate nguvu ya kesho kutafuta. Basi niliendelea hivyo kufanya hivyo. Nakumbuka ilikuwa mwaka jana mwezi wa 11 mwanangu aliumwa, alipata pumu ya ngozi. Ile pumu ya ngozi matibabu yake yalikuwa ni ghali sana, si chini ya 700,000 800,000. Nikasema napata wapi msaada? Kupita pita mtandaoni nilikutana na Dacheri, Matron Cheri. Niliweza kuchukua namba yake, nilimpigia, nikamuelezea, nilivyomuelezea hali ninayopitia, basi akaniambia usijali mdogo wangu, mimi nitakusaidia. Kweli alinisaidia, alinileta kwa Watanzania hiyo mwaka jana mwezi wa 12, nikaelezea story yangu hii nilioelezea hapa. Watanzania waliguswa, waliweza kunisaidia pesa ambayo niweza kumkatia mwanangu bima kubwa. Mwanangu alienda kutibiwa, mwanangu alikuwa kaharibika vipele nini, alitibiwa mwanangu, ile tatizo likawa limeisha. Nashukuru Mungu na nawashukuru Watanzania wote na namshukuru Dacheri kwa kufanya mpaka leo hii watu, mimi nimekuwa na ujasiri wa kuongea, wa kutaja jinsi gani na afya yangu, jinsi gani changamoto ninazopitia. Namshukuru sana Mungu, pia namshukuru pia na yeye.
Sawa, labda kwa hapa ambapo unaishi kwa sasa hivi ni ndo kwa yule mama, unaishi kwa nani?
Hapana, hapa sio kwa yule mama, kwa yule mama kwenyewe ilikuwa ni huko Gongo la Mboto. Hapa tu mimi nimepanga na nimelipiwa kodi na Watanzania, kodi ya miezi 6, na waliweza kunichangia pesa ambayo uliona nilikuwa live na Dacheri, nilikuwa naumwa, nimeweza kufanyia operation siku sio nyingi. Kwa hiyo hapa nilipo nimepangiwa na Watanzania, nililipiwa kodi ya miezi 6 na ninawashukuru sana sana kwa kuweza kufanya mimi mpaka leo hii naishi tena, kwa sababu nilikuwa siwezi kukaa, nilikuwa nalala tu. Nawashukuru sana, kwa sasa naendelea vizuri. Ndio.
Sawa, labda kwa watu ambao huenda wakajiuliza labda kwa sasa hivi mtoto yupo kwenye hali gani, labda umri gani na kiujumla afya yake ipoje?
Mtoto wangu sasa hivi ana miaka 2 na miezi 3. Mtoto wangu mzima kabisa, na kipimo cha 3 alipima alikuwa na mwaka 1 na nusu. Mtoto alikutwa hana maambukizi na sasa hivi hatumii dawa yoyote ile, ni mzima wa afya, hana shida yoyote ile. Napenda kuwashauri wa Tanzania, ukishajigundua una HIV na ni mjamzito, wahi haraka hospitali katumie dawa kumlinda mtoto aliyopo tumboni, kwa sababu mtoto hawezi kutumia dawa za ARV. Dawa ni kali sana sana sana, sikufichi. Na dawa za ARV ukitumia huna maisha, huna hela, huna kazi, huna chakula. Kiukweli dawa yani zitakufanya uzoofike sana sana. Kwa hiyo dawa ni kali, watumie dawa vizuri. Ukigundulika na maambukizi, wahi hospitali katumie dawa, kwa sababu unaweza ukapata stroke, unaweza ukapata upofu hivyo.
Huenda kuna watu labda wanajiuliza ama huenda kuna watu labda kwa wanahofia umeathirika lakini mtoto wako ni mzima alhamdulillah. Watu huenda kwa hisi ni miujiza kwamba hata mimi binafsi nilikuwa sijawahi kufikiria kwamba mtu ambaye ameathirika anaweza akajifunga mtoto ambaye ni mzima. Wewe ni mtu ambaye umeshapitia semina nyingi, umeshakaa na Dacheri na watu wengine ambao wanafahamu mengi kwenye masuala mazima ya waathirika. Kuna nini hapa kati ya mtoto na mama ambaye ameathirika?
Kati ya mtoto na mama aliyoathirika, kwa sababu mtoto akishakuwa tumboni, ukitumia dawa zako vizuri na ukafuata masharti ya madaktari na kumlea mwanao vizuri, kumkinga, yani ukifuata tu madaktari, yani ukifuata madaktari wanachokuambia, yani ukitumia dawa ile vizuri, ukishakuwa mjamzito umejigundua sasa mimi nina 1 2 3, ukitumia dawa vizuri kiukweli utazaa mtoto akiwa mzima kabisa. Labda uwe uzembe wako mwenyewe, labda uambie umnyonyeshe mtoto mwaka mmoja umuendeleze, maana mtoto akishakuwa na mwaka mmoja huwa ana meno. Kwa yale meno ukimnyonyesha akikung'ata unamsababishia mtoto matatizo mengine. Kwa hiyo ukiambiwa mtoto mwaka mmoja, mwaka mmoja, dawa umepewa mtoto, mpe dawa kila siku, hii itamsaidia kumkinga na maambukizo ya ukimwi, inamkinga kweli. Nimeona kwangu mimi mwanangu ni mzima jamani, ni mzima wa afya kabisa, hana shida, hana maambukizi, hana.
Sawa, Tanzania imekulipia nyumba, unaishi kwa kodi ya muda wa miezi 6. Mara baada ya miezi 6 kuisha, nini kinafuata? Michango inaendelea ama michango una akiba ambayo unayo tena kuhitaji michango?
Hapana, akiba sina kwa sababu tumetumia hela nyingi sana kwenye matibabu ambayo hela ilipatikana kwa Tanzania. Imetumika pesa nyingi mpaka leo hii nimekaa hapa wananiona ni mzima, natembea, nafurahi. Ni pesa nyingi imetumika. Imetumika pesa ya matibabu, imetumika pesa nimelipiwa nyumba, nimenunuliwa chakula cha kutosha. Kwa hiyo ni pesa nyingi iliyotumika. Kwa hiyo niko mbele yenu Watanzania wenzangu kuwaomba mwenye chochote kile aweze kunisaidia mimi pesa ambayo itaweza kunifanya nikapata mtaji, nikafanya biashara, nikaweza kulipa kodi mwenyewe, nikaweza kumlea mwanangu na kumtunza mimi mwenyewe. Kwa hiyo nawaomba sana Watanzania muweze kunisaidia kwa hilo.
Sawa. Sasa hivi labda unajishughulisha na nini? Ndio hivyo tu kwamba umeshalipiwa nyumba, mama wa nyumbani, ama kuna kitu chochote ambacho unajishughulisha nacho kwa namna moja ama nyingine kuweza kuendesha maisha?
Kuweza kuendesha maisha, nilikuwa nafanya biashara na hiyo biashara ilionifanya ilirudi kunitia kwenye maumivu tena. Nilikuwa ninauza matunda, nilipewa mtaji na mdada sijajua yuko nchi gani. Alinitumia tu pesa, niliweza kuanza kufanya biashara. Basi katika kufanya biashara, kuhangaika hangaika huku na huku, nilikutana na mtu ambaye yani ni binadamu lakini alikuwa hana ubinadamu. Alonifanya nikakaa Segerea miezi 3 kwa kusingizia mimi nimebeba 1,500,000. Kwa hiyo nilikuwa nafanya biashara vizuri tu, yani nilipokuwa nafanya biashara kiasi kwamba nilikuwa napata pesa kuweka akiba. Maana nilikuwa nimeshaingia mchezo, nacheza kila siku buku, nikirudi faida nimepata nalipa buku, najua najiwekeza, nikija kupokea hela naweza kununua chakula na kulipa kodi. Lakini nakumbuka siku hiyo nimepita sehemu nimemuuzia yule dada parachichi la 600, nikamwambia, alinipa 1000 nikampa 200, nikamwambia 200 sina, nitakupitishia kesho. Yule dada alikuwa na M-Pesa, sikuingia ndani kiasi kwamba nimemuuzia nje. Nilivyoenda mtaani nimerudi kesho yake pale, najua na chenchi yake, alisema atakuja kuchukua parachichi. Basi nilipofika pale kwenye kumuuzia tena parachichi, nikasikia anasema mwizi jamani, mwizi. Nikamwambia mwizi yuko wapi? Wewe jana umeniibia 1,500,000. Watu wakasema ndo huyu eh. Kama mnavyojua mtu akiitiwa mwizi kinachofuata ni kupigwa. Nilianza kupigwa bila kujitetea chochote. Alitokea mwenyekiti akasema mnampiga, mna uhakika? Si mumchukue mumpeleke polisi. Basi ilibidi wanichukue wanipeleke polisi. Polisi nilipofika sikuweza kusikilizwa kwa sababu nilikuwa sina chochote cha kutoa hela, labda wananifuata wanataka hela, hela ya kuwapa sina. Basi wakajua mimi kweli ni mwizi, nimeiba, wakunitolea dhamana sina. Basi ilibidi nipelekwe Segerea. Nimekaa Segerea miezi 3, nilikuwa na simu yangu, simu sikio nimeacha nyumbani. Kwa hiyo rafiki yangu alikuja kusikia mimi nipo Segerea, alikuja kuniona siku akaniambia shida nini, nikamhadisia, nilipomhadisia akasema alimpata askari akamwambia hivi, hiyo 1,500,000 kaipeleka wapi? Maana mimi maisha anayoishi namjua na mwanae ni huyu hapa naye mimi, hiyo 1,500,000 kaipeleka wapi maisha anayoishi? Basi ilionekana mimi nimeiba, ila nilimwambia nikamwambia hivi, kuna dada alinisaidia, sijajua yuko nchi gani, nenda kaeke bando kwenye simu yangu, kamtumie message mimi nimekamatwa. Basi alifika kweli, alifanya hivyo nilivyomwambia. Yule dada alikuwa na mtu wake huku Tanzania, rafiki yake aliweza kuwasiliana naye. Yule rafiki yake ndo alikuja polisi, siku nikarudishwa mahakamani Chanika. Nashukuru Mungu dada aliweza kunisaidia, alinitolea dhamana nikawa nimetoka.
Nikawa nimeambiwa kila mwezi niende nipeleke hela ya watu nilipe, maana siku hiyo yule dada alikuja kunitolea zamana, alipunguza hela aliyosema dada kaibiwa, akalipa 600,000. Ikawa imebaki hela inayodaiwa. Basi hapo maisha yangu ndo akawa yameharibika, nikaanza kuumwa mpaka kwenda imefikia hatua kupelekwa kwenda kufanyia operation. Kwa hiyo toka hapo sina biashara, sina cha kufanya, na sasa hivi nipo nyumbani bado natumia dawa nilizopewa kwa ajili ya kukaa sawa.
Nilitaka nifahamu wakati wanakupeleka Segerea, kuishi Segerea kwa miezi yote ile, mtoto wako kwanza alikuwa wapi? Maana ulikuwa na mtoto mdogo la kwanza. Alafu la pili uliwaeleza hali yangu ya kiafya na kule ambapo mnaenda mnanipeleka niishi si rafiki kwa hali yangu ninayo.
Ndiyo, niliweza kuambia mimi nina mtoto, akaniambia hivi mtoto wako si una mtu wa kumwangalia, wapigie simu ndugu waje wamwangalie mtoto. Basi ilibidi rafiki yangu achukue jukumu la kumwangalia mwanangu, na kule nilipopelekwa niliwaambia hali yangu ninayopitia. Basi mule hospitali kila mwezi walikuwa wananipeleka hospitali kwenda kuchukua dawa, natolewa na askari, napelekwa naenda kuchukua dawa. Ndio.
Sawa. Kwa sasa umesema umefanyiwa operation. Nataka nifahamu labda nyumbani ambapo ulipotoka Mwanza mara baada ya kutoroka kuja huku, walifanya jitihada yote kukutafuta, kujua unaendeleaje, umejifungua ula, mtoto wako anaendeleaje ama afya yako kwa ujumla ipoje? Kifupi, mawasiliano na bibi na ndugu wengine wa Mwanza bado yapo?
Hapana, mawasiliano ninayo tu ya yule dada alikuwa ananisaidia vile alikuwa anafanya kazi CTC, lakini wenyewe wanamuulizaga yeye amekupigia simu, anaambia mimi nimeongea naye, yeye ndo alifikishia taarifa mimi nimejifungua, lakini wenyewe hawajai kwenda kwa yule dada kuomba namba yangu kuweza kunitafuta, hawajawahi mpaka leo hii. Ndani ya miaka yote miwili, unaenda mwaka wa tatu kuisha, hawajawahi na wala sijawahi kuwasiliana nao. Ndio.
Sawa, kwa huku unapoishi muda huo Gongo la Mboto, kadhia yako kubwa ni ipi? Bado unyanyapaaji juu yako watu bado wanao ama wengi wafahamu hali yako ipoje?
Wengi hawafahamu hali yangu jinsi ilivyo. Ni mmoja tu dada aliondoka na mwanangu ndo anajua, na yeye hana shida kabisa na mimi wala nyanyapai. Ni mtu simple sana, yani yuko vizuri, hana shida, lakini baadhi ya watu hawajui. Ndio.
Sawa, ikitokea labda mtu anataka kusaidie, tuache tu masuala kwa kusaidia pesa, sababu tunafahamu kwamba pesa inakuja na kuisha. Ndoto zako ni zipi labda, ama kitu gani ambacho unasema mathalani mtu angenisaidia kitu fulani atakuwa amejaribu kutimiza ndoto yangu?
Mimi kama nilivyosema, kwa sababu sasa hivi na mtoto, ningeweza tu kusaidiwa labda niweze kufanya biashara, basi hivyo tu ili niweze kumlea mwanangu.
Biashara gani unatamani ufanye?
Biashara ninayotamani nifanye kwa sasa hivi kwa maeneo haya niliyopo, ningepata hata mtaji, ningefungua hata genge tu la kukaa hapa hapo, basi nisiwe mbali na mwanangu, ambao sio sehemu ya kwenda mbali, maana ni shida kumwachia mtoto. Nataka tu sehemu mazingira haya haya, nitafute hata sehemu niweze kufungua genge lenye mahitaji ya nyumbani, ningeshukuru sana.
Vipi kuhusiana na taaluma, labda ulishawahi kusoma shule fulani ama level fulani ya elimu, sekondari, chuo, una ujuzi wowote mbali na biashara tu ya kawaida?
Mimi nilisoma mpaka form 4, lakini nilishai kusomea cherehani, kwa hiyo najua kushona cherehani vizuri sana, lakini sijapata cherehani. Ningepata hata cherehani ningeweza kufungua ofisi nikawa fundi cherehani.
Kifupi unatamani upate cherehani.
Ndio, natamani sana.
Sawa, mathalan nikukutana na Mama Samia sasa, mama yetu Madam President, ungetamani labda umwambie nini kuhusiana na msaada ama kuhusiana na hali yako kwa sasa?
Kuhusiana na hali yangu kwa sasa, ningependa awaambie Watanzania, sio kila mwenye ukimwi au alioathirika kiafya anapaswa kunyanyapaliwa, hapana. Na yeye ni binadamu kama binadamu wengine, maana ni wengi. Pia awaambie watu wa CTC wanatufokea sana sana sana, ni wanatufokea. Kwa hiyo na wenyewe wanachangia uchocheaji wa unyanyapaaji. Kama wenyewe wanafoka, unamwona mtu ana hali gani? Kuna watu wanafokewa, wengine wanaachaga dawa, wanakimbia kabisa, anaogopa, anasema nikienda hospitali kwenyewe nafokewa, na bora tu niache dawa. Kwa hiyo unakuta watu wengi, unakuta kliniki moja watu unakuta siku hiyo wanatafutwa, watu hawaendi kwa sababu hiyo wanafokewa. Kwa hiyo mtu unapomfokea wewe ndio unawapa watu wengine Wanyanyapae. Kwa hiyo nyinyi mnapo wahandle vizuri na wengine huko mtaani wanini watajisikia kwanza, watakuja kwa wingi, hawataogopa. Yaani wakija mnawashauri moja mbili tatu hivi na hivi, mnawapokea vizuri, watakuja tu. Lakini watu wengi sana wanakimbia, watu wengi. Mimi tu hapo nilipoingia live watu wengi sana walinifuata, watu wanakwambia tumeacha dawa kwa sababu sisi tunafokewa, sijui. Na kweli wanafoka, sio wenyewe tu wanasema, mimi mwenyewe nashuhudia wanafoka sana sana. Kwa wapunguze, awaambie wapunguze. Na sisi ni binadamu kama binadamu wenyewe walivyokuwa.
Kuanzia ile siku ambayo umeenda live na Dada Cherry, umesha kupata message ama DM, watu wanakutafuta, wanakuambia lolote, labda maneno mazuri ya kukutia matumaini na maneno ambayo yanahusiana na kitu kama hiko?
Sana. Watu wengi wananitafuta, Watanzania, wasiokuwa Watanzania, wengine wapo nje mbali, Marekani, wapo wapi. Kiukweli nimepata watu wengi, wengine wananipigia simu, wananisalimia, wananitia moyo sana. Watu wengi sana, wengine wapo nchi za nje, ndio wengi.
Sawa, kwa yote sasa ambaye ameguswa, atamani akusaidia chochote ambacho wewe kitakupendeza ama kitafanya maisha yako yarudi yaonekane kwamba ni mtu ambaye mwenye thamani kama binadamu mwingine. Namba zako ni zipi ambazo muda wowote mtu akikupigia huwa zinapatikana ama huwa zinapokea pesa?
Namba yangu mimi ya simu ni ya Voda ambayo ni 0769 38 11 94. Jina linatoka Julius Maningu.
Rudia.
0769 38 11 94. Jina Julius Maningu, ni M-Pesa.
Sawa, neno lolote la kumalizia?
Neno lolote la kumalizia, na wapenda Watanzania wote, jamani tusinyanyapaane. Hamna mtu anayejua kesho yake, tupendane. Maana sio ukimwi tu, kuna watu wana magonjwa mazito mazito. Kwa hiyo tupendane, tusimnyanyapae mwenzio, wote ni binadamu. Hivyo tu Watanzania, na ninawashukuru sana.
Yes, bwana, ilikuwa ni simulizi yenye kupanda na kushuka, kwa maana kwamba yenye furaha na huzuni ndani yake, lakini mengi imekuwa ni huzuni, hasa zaidi kwa watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi ama VVU. Imekuwa ni kawaida kwa watu wengi huwa wanawanyanyapaa, kuwanyanyasa ama kuwatenga, kuona kwamba hawa sio watu ama hawastahiki kuishi kama wengine. Mimi nikwambie tu, huwezi jua kesho yako. Huenda akawa wewe ni mzima, lakini kesho na kesho kutwa na wewe ukawa ndo hivyo, kwa sababu swala la ugonjwa hakuna mtu ambaye anapenda kukutwa nalo. Kubwa zaidi nikwambie tu, kama ukiwa ni miongoni mwa watu ambao unaishi na madhara ama unaishi na VVU, nikwambie tu kwamba wewe ni binadamu kama binadamu mwingine, una thamani. Jipe moyo ukiamini kwamba hauna tofauti na wale ambao hawana. Pongezi zaidi ziende kwa dada Cherry, mmoja kati ya wanawake mashujaa kabisa ambao mara nyingi wanawapa tumaini wa dada kama hawa. Na yeye kama ulivyoweza kumsikia kwenye story yake, amemtaja Cherry kusema kwamba ni miongoni mwa wanawake ambao wanastahiki kuigwa. Amempa maneno mengi matumaini, lakini kubwa zaidi mwanadada anahitaji msaada. Kwa hiyo ambaye umefuatilia story yetu kuanzia mwanzo mpaka sasa, mwishoni hapo ametaja namba zake za Voda. Usimtumie mimi, usimtumie mtu yeyote, mtumie mwenyewe namba zake za Voda kama alivyosema. Kama hujasikia, rudisha nyuma kidogo hii video, unaweza ukaisikia. Mimi nikwambie tu kwa story zote, visa, mikasa na simulizi, Nyundo TV ndio sehemu sahihi kabisa kabisa. Usisahau kuacha comment yako kwa chini hapo, lakini kubwa zaidi, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe. Thanks for watching, mpaka muda mwingine. Bye.